Nam, ni nafasi nyingine tena ya kukutana hapa katika Mshike Mshike Viwanjani, lengo hasa likiwa ni kufahamishana yaliyojiri kimichezo, na utakuwa nami Akida Kilango na kusihi uwe nami hadi tamati. Na moja kwa moja nikianza kutazama Mshike Mshike Viwanjani, kikosi cha Simba kimeondoka alasiri ya leo katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Julius Nyerere Dar es Salaam kikienda nchini Morocco tayari kwa mchezo wa hatua ya makundi ya ligi ya mabingwa Afrika dhidi ya wenyeji Wydad Casablanca utakaochezwa Jumamosi saa 4 usiku kwa saa za Afrika Mashariki. Meneja habari na mawasiliano wa Simba Ahmed Ally amesema wanakwenda Morocco kupambana na kupambania alama tatu, ingawa wanajua utakuwa ni mchezo mgumu zaidi kwa sababu Wydad wanataka kufufuka baada ya kupoteza mechi mbili za mwanzo.
Leo tunaianza safari yetu ya kutoka Dar es Salaam Tanzania kuelekea Morocco tukipitia Qatar na hatimaye Casablanca moja kwa moja kwenda Marrakesh ambako mchezo wetu dhidi ya Wydad Casablanca utachezwa huko. Tunaondoka na jumla ya wachezaji 22 ambao wapo ambao tumewaacha kwa sababu hawapo katika mpango wa mwalimu, na wale 22 ambao tunaondoka nao ndio wapo kwenye mpango wa mechi hii dhidi ya Wydad Casablanca. Nyota wetu wote wako timamu, wako vizuri na tunakwenda kucheza na Wydad Casablanca tukifahamu ugumu na umuhimu wa mchezo huu. Ni kweli kwamba Wydad amepoteza michezo miwili ya mwanzo, lakini hii haitupi sisi kiburi cha kudharau kuona kwamba tunakwenda kucheza na timu dhaifu. Sisi Simba Sports tunaamini ya kwamba Wydad ni mpinzani wa kweli, ni mpinzani mgumu. Amepoteza michezo miwili, ameteleza, lakini ubora wake na ukubwa wake unabakia pale pale. Kwa hiyo mechi dhidi ya Wydad Casablanca ni mechi ngumu, na sisi Simba Sports tumejidhatiti kuona kwamba tunakwenda kupata ushindi mbele ya Wydad Casablanca. Tuwaombe wana Simba watuombee, wawe na imani na sisi, tunakwenda kupambana kwa ajili yao. Kikosi chetu kina mabadiliko makubwa sana kwa siku za hivi karibuni, hasa baada ya ujio wa mwalimu Benchikha. Siku chache ambazo amefanya kazi na kikosi chetu kimekuwa na mabadiliko makubwa sana katika uchezaji, na hii inatupa matumaini ya kwamba tunakoelekea huko Morocco safari yetu itakuwa ni nzuri kweli kweli.
Wakati huo huo, wachezaji wa Simba wametoa maoni yao akiwemo nahodha msaidizi Mohamed Hussein, mlinzi wa kati Che Fondoh Malone na mlinzi wa kulia David Kameta Duchu wametoa maoni yao kuelekea katika mchezo wa kuikabili Wydad Casablanca.
Utakuwa ni mchezo mgumu. Nafikiri wenzetu hawajapata matokeo yoyote mpaka sasa, lakini sisi tuna alama mbili katika group. Kwa hiyo tunaenda ugenini, tunafahamu ni mchezo utakuwa ni mgumu sana, na kikubwa tunaenda kupambana kuzipambania alama tatu. Tunafahamu ukubwa wa Wydad, lakini pia tunafahamu ugumu wa group letu, lakini pia tunafahamu umuhimu wa kuzipata alama tatu. Kwa hiyo tutaenda kupambana kuhakikisha kwamba tunapata alama tatu. Nafikiri walimu wameweza kuona ni wamechezaje katika game zao, lakini kuwa hawana alama mpaka sasa hivi sio suluhisho kwamba labda sio timu nzuri. Nafahamu Wydad ni timu nzuri, kwa hiyo tunaenda kwa kuwaheshimu na tunaenda kupambana mpaka dakika ya mwisho.
We are well prepared because we know the opponents we are going to face. A good side too in Africa, so
Tumejiandaa vizuri kwa sababu tunamjua mpinzani tunayekwenda kukabiliana naye. Ni timu nzuri Afrika, kwa hiyo tumejiandaa.
hasn't been on our way for a while now.
Tunajua uwezo wao na tunajua uwezo wetu.
We are going there to win, and that is what we are going to come back with, from Morocco.
Ushindi haujawa upande wetu, lakini haimaanishi hatuwezi kushinda. Tunataka kurudi na ushindi kutoka Morocco. Haitakuwa rahisi kwa sababu na wao wanatafuta alama, kwa sababu wapo mkiani mwa kundi na sisi ni watatu.
It won't be easy because they also are looking for points. It won't be easy because they also are looking for points.
Hivyo hautakuwa mchezo rahisi.
They are the last of the group with 0 points. We are second to last with 2 points. So it won't be an easy game.
Tunashukuru maandalizi yote yamekamilika, maandalizi yako vizuri, tumefanya mazoezi mazuri na maandalizi yetu ya mwisho tunaenda kuyafanyia huko tunakokwenda, na imani maandalizi kila kitu kiko vizuri kabisa na tumejiandaa vizuri kwenda kupata ushindi. Kwa tunaweza kama mara ya kwanza tumeenda tumepata sare, na safari tumejipanga kwenda kupata ushindi kwa sababu hii ni mechi yetu muhimu, lazima tupate matokeo ya ushindi ambayo yanaweza kutupa nafasi ya kusonga mbele.
Ni wachezaji wa Simba hawa walipozungumza nasi muda mchache kabla ya kuondoka nchini. Naye mchezaji wa zamani wa Simba Dua Saidi ameizungumzia mechi ya Jumamosi kati ya Wydad Casablanca na mnyama Simba kubwa, akikiri wazi kwamba haitakuwa rahisi kwa Simba kupata ushindi, hivyo wachezaji watapaswa kujituma zaidi na kuzingatia mpango kazi wa kocha Benchikha.
Kwanza hii mechi ambayo wanaenda kucheza na Wydad ni mechi ambayo muhimu kwa Simba na vile vile Wydad na yenyewe kwao ni muhimu. Kwa hiyo naweza kusema ni mechi ya kufa na kupona katika hizi timu mbili. Endapo Simba atashinda, nahisi atakuwa anaweza akaongoza kundi. Na Wydad kama atafungwa mechi hii, basi tunakuwa tunamtoa nje ya mashindano. Kwa hiyo kikubwa Simba waende wakapambane, na uzuri sasa hivi amekuja kocha mpya tayari ana muonekano ambao anacheza kutokana na system ambayo wachezaji kawaona. Napenda kusema tu wachezaji kama wachezaji ndio wanaoamua mechi. Siku zote kocha atatoa maagizo yake, atafundisha, atasema system hii chezeni, lakini mwisho wa yote wachezaji uwanjani ndio wanaotakiwa kuamua aina ya game ipo vipi. Kikubwa nasema katika mchezo ambao huu umepita, nahisi Simba walikosa utulivu pale mbele. Kuna chance ambazo walizipata, walikuwa wanafanya kama haraka sana kutaka kufunga, kitu ambacho siku zote unaweza ukapoteza muda au unaweza ukapoteza chance zaidi ya tatu, na kupata chance kama zile katika mashindano ya kimataifa huwa ni ngumu. Kwa hiyo wale wachezaji wa mbele wajaribu kuwa watulivu wanapofika katika maeneo ya 18, goli linaingia wakati wowote, hata dakika 90 goli unafunga. Wasiwe na haraka ya kutaka kupiga, mtu yuko mbali na goli anapiga afu shuti linaenda juu. Kwa hiyo ile yote ni moja ya kupoteza chance katika mchezo.
Ni mchezaji wa zamani wa Simba huyu akizungumzia kwa upande wa kikosi chake hicho cha zamani. Tugeuke sasa kikosi cha Yanga, tayari kimeshawasili nchini Ghana tayari kwa mchezo wa Ijumaa ligi ya mabingwa Afrika dhidi ya Medeama Sports Club utakaopigwa huko Ghana. Wakati huu Yanga wakipambana kuitafuta njia ya kutinga robo fainali wakiwa na alama moja katika mechi mbili walizocheza. Mlinzi wa zamani wa timu hiyo Bakari Maalima maarufu Jembe Ulaya ametoa maoni yake kuhusu mchezo huo.
Itakuwa ni mechi ngumu, maanake ukija kaangalia katika kundi Yanga mpaka sasa hivi wanashika nafasi ya mwisho, na ukija kaangalia Medeama bado wako pale juu na wanahamu angalau ya kupata alama tatu ili waendelee kujiweka kwenye mazingira mazuri ya kwenda robo finali. Kwa maana hiyo mimi naweza nikasema itakuwa ni mechi ngumu, lakini kikubwa zaidi kwa Yanga Afrika naweza nikasema wakubaliane na matokeo ya aina yoyote ile. Maanake ukija kaangalia Yanga Afrika wamestruggle kwa zaidi ya miaka 25 ndio wanakuja kwenye group stage. Maanake toka kipindi kile sisi tunacheza ndio msimu huu Yanga wanakuja tena kwenye group stage. Sasa nadhani wanatakiwa wanachama na wapenzi wa Yanga Afrika wajue kabisa hii group stage walioingia kwa safari hii ni kama vile wako darasani, ili angalau sasa waangalie mapungufu yako wapi kwa msimu unaokuja. Wakiingia nadhani wanakwenda total zaidi yani. Manake naweza nikasema ujue kuna watu wanayalinganisha matokeo mazuri ya shirikisho na Champion League. Ujue Champion League unaenda kukutana na timu bora zaidi yani. Sasa nadhani Yanga Afrika kwa huu msimu wa kwanza Champion League wanatakiwa waangalie sehemu gani panavuja ili waanze kuparekebisha yani. Nadhani Yanga kwa sasa hivi wana timu nzuri. Kitu kikubwa nadhani kitakachopelekea labda kwa msimu ujao ni kuongeza mchezaji striker pale ambaye anaweza akaiamua mechi, mchezaji kama alivyokuwa Fiston Mayele yani.
Jembe Ulaya huyo akiwaasa ama akizungumzia kuhusiana na mchezo wa Young Africans utakaopigwa siku ya Ijumaa. Lakini habari nzuri kwa Tanzania ni kwamba timu ya taifa ya wanawake Twiga Stars imefanikiwa kutinga WAFCON 2024 ni mara baada ya kupata ushindi wa jumla wa mabao 3-2. Ni mara baada ya kufungwa mabao mawili katika mchezo wa siku ya leo. Lakini kama unavyokumbuka siku ya jana kocha Bakari Shime alizungumza ushindi wa chini ya mabao mawili utakuwa na faida kwa Twiga Stars. Kwa hivyo ni rasmi sasa itashiriki WAFCON 2024. Nikiendelea kutazama Mshike Mshike Viwanjani, mtangazaji wa soka wa Azam Media Limited na mchambuzi mbobevu wa soka Afrika Gharibu Mzinga ameeleza ugumu anauona katika mechi ya Ijumaa ligi ya mabingwa Afrika kati ya Medeama Sports Club na Yanga.
Hii ni mechi ngumu sana kwa sababu nature ya kundi na linavyoonekana tangu lilivyopangwa, nafikiri Young Africans sehemu ambayo walifikiria kwa haraka kwamba watachukua alama 6 basi ni dhidi ya Medeama. Hiyo ni fikra zao. Kama ilivyo kwa Medeama, sehemu ambayo walifikiria nitachukua alama 6 basi ni kwa Young Africans kwa sababu ya nafasi ambazo walikuwa nazo katika kundi.
Mazingira yako tofauti wakati huu. Tunazungumza kipindi ambacho zimeshachezwa mechi mbili kwa kila upande na tayari Young Africans ana alama moja peke yake. Kubadilisha upepo na kwenda hatua inayofuata inabidi wamalize nafasi mbili za juu. Mpinzani anayekuja ni Medeama. That's why hata ukiangalia viongozi wa Young Africans wanasema mechi dhidi ya Medeama ushindi ni lazima. Wanakolezea neno lazima kwa sababu wanafahamu kama unahitaji kwenda mbele basi lazima umfunge Medeama kwenye mechi zote mbili ili uwe na mazingira rafiki. Lakini kwa upande wa Medeama, kwa sababu wameshachukua alama tatu za CR Belouizdad na wana advantage nyingine ya mchezo wa pili huu wako nyumbani, anayekuja ni Young Africans. Wanaamini kuwa huyu Young Africans lazima tuchukue alama tatu za hapa nyumbani kabla ya kufikiria kwenda Benjamin Mkapa. Kwa hiyo ni wapinzani ambao kila mmoja anaona anamuweza mwenzie. Nafikiri itakuwa mechi nzuri, mechi yenye ushindani wa hali ya juu kutokana na hayo mazingira ya kundi lilivyo na namna ambavyo kila mmoja anamwangalia mwenzie.
Vipi kuhusu mchezo wa Jumamosi wa Wydad Casablanca na Simba? Karibu Mzinga ametoa mtazamo wake wa nini kocha mkuu wa Simba Benchika anapaswa kukifanya ili kupata matokeo mazuri.
Kitu kikubwa sana ambacho Abdelhak Benchika anatakiwa kukifanya kwa wakati huu ni kuwaandaa wachezaji kisaikolojia zaidi. Yaani pengine sio wakati wa kucheza sana na mbinu. Anaweza tu kaingia na approach labda ya kujihami kwa sababu ni mpinzani ambaye ni mkubwa, inabidi umheshimu whatever itakavyokuwa. Wydad ni timu namba 1 uwanjani. Kwa hiyo lazima umheshimu, anaweza kaingia na approach ya kujihami, lakini kitu kikubwa ambacho anakihitaji kwa sababu yeye ni mpya katika timu, anatakiwa kuwajua wachezaji kwa muda mrefu wakati huu ni kuandaa wachezaji kisaikolojia, kuishi nao vizuri kwenye dressing room, kuandaa kuingia kwenye mechi kubwa ya namna hii, na yeye ana experience kubwa ya kufundisha vilabu vikubwa kwa mafanikio. Kwa hiyo nafikiri strength ya Simba itapatikana kutokana na technical staff ilivyowaandaa hawa wachezaji kuelekea katika hii mechi. Sio mechi ya kimbinu sana, ni mechi ya hamasa sana wachezaji kujitoa, kwa sababu wanaenda kucheza ugenini, tena ni Morocco, Marrakesh, sehemu ambayo Wydad ni ngome yake. Akiwa nyumbani anafanya vizuri, lakini mpaka sasa hivi hakufanya vizuri dhidi ya Jwaneng Galaxy. Huu mchezo ataingia kama mbogo. Kwa hiyo ukikutana na timu ya namna hiyo, sio mbinu sana, ni hamasa sana. Kama msimu uliopita copy and paste, kama utakumbuka msimu uliopita kwenye robo finali, ile mechi ambayo Simba walifungwa kwenye mkwaju wa penalty, walifungwa goli moja na Buli Sambu, ndio aina ile ya mchezo wanatakiwa kuikopi kuileta katika mechi hii, wakajitoe sana wachezaji kuliko mbinu za mwalimu.
Karibu Mzinga huyu akitoa maoni yake kuhusiana na michezo hiyo ya mwishoni mwa juma. Tupate mapumziko mafupi, nitakaporejea hapa tutatazama kilichotokea katika mchezo wa Mashujaa. Asante kwa kuendelea kutazama Mshike Mshike Viwanjani. Mimi ni Akida Kilango. Ligi Kuu ya NBC imeendelea leo kwa mchezo mmoja ambapo wakali wa mapigo na mwendo Mashujaa FC wametoka sare ya goli 1-1 dhidi ya Tabora United uwanja wa Lake Tanganyika mjini Kigoma. Goli la Mashujaa FC limefungwa na Germanus Josephat huku la Tabora United likifungwa na Eric Okutu. Na hivi ndivyo hali ilivyokuwa katika uwanja huo.
Maridadi kabisa na wanaamsha ile hamasa ya mashabiki wa Mashujaa Tanganyika, wanakuwa na wazimu wa mpira. Ilitengenezwa nafasi nzuri Germanus Josephat.
Ya mchezo kumalizika, baadhi ya mashabiki wa Mashujaa FC wamesema hakuna sababu ya kukata tamaa kwa matokeo ya sasa. Kikubwa ni kuendelea kuipa nguvu timu yao kuhakikisha inavuka kipindi kigumu inachopitia. Taarifa zaidi na Jacob Rovilo.
Matokeo yamemalizika katika uwanja wa CCM Lake Tanganyika goli 1-1 kati ya Mashujaa FC dhidi ya Tabora United. Kwa msingi, kwa maana ya makocha wote wa timu mbili wameridhika kwa kiasi fulani na matokeo. Kwa upande wa mashabiki wao wenyewe wanazungumziaje sare hii?
Mashabiki kwanza wamekata tamaa, wasikate tamaa. Jambo lingine niloliona kwa wachezaji ni kama ile morali ya kimpira imetoka, yani hawajitoi kimpira. Lakini nadhani hilo ni tatizo la kawaida ambalo mwalimu anaweza kalifanyia kazi na baadaye tukapata matokeo mazuri. Kikwanza tusikate tamaa. Mpira wa miguu ni mchezo wa makosa. Kwa hiyo pale unapokuwa umefanya makosa lazima uadhibiwe.
Yaani Mashujaa tulianza kwa kasi, sawa ligi ilipokuwa inaanza, lakini baada ya muda nashangaa spirit imeshuka. Sielewi shida iko wapi. Nahisi kama uwekezaji bado ni mdogo sana kulingana na ligi sasa hivi ilikofikia. Mimi ninachoamini, mwanzo tuliingia kwenye ligi kuu tukiamini ni mpira tu, lakini sasa hivi tumegundua kuna uwekezaji mkubwa.
Kwenye mpira. Timu yetu haina uwekezaji, haina wachezaji mpira unakuja, kuna mchezaji kabisa unamuona hana uwezo wa mpira.
Kwa kweli nimeona wanakosa kujiamini. Hilo limechangia sana timu yao kuonekana kama wana yani kujiamini kumewapa tabu sana. Sioni shida ya mwalimu mimi binafsi.
Ndio hayo ambayo yanaelezwa na mashabiki. Pengine mchezo unaofuata dhidi ya Prison tutaona namna ambavyo Mashujaa watawatoa kimasomaso au la. Jacob Ruviro, Azam Sports, Kigoma.
Timu ya KMC ipo katika maandalizi kabambe ya kuikabili Azam FC kwenye mchezo wa ligi kuu ya NBC utakaochezwa Ijumaa saa 1 jioni uwanja wa Azam Complex Chamazi dhidi ya wenyeji Azam FC. Kaimu ofisa habari wa KMC Khalid Chukuchuku ameelezea maandalizi yao.
Tunafahamu Azam nao wamekuwa na wamegain momentum. Kuna kipindi walikuwa wako sawa, lakini sasa hivi unaona wameanza kugain momentum. Tunafahamu ugumu wa huu mchezo, tunafahamu ubora ambao wako nao Azam, lakini pia tunafahamu matokeo ambayo wametoka kuyapata kwenye mechi tatu nne zilizopita. Sisi kama KMC maandalizi yetu yako vizuri na tunaamini kwamba huu mchezo utakuwa ni mchezo mzuri kwa technical bench kwa sababu unafahamu Abdamid Marin amewahi kupita Azam, lakini pia kwa wachezaji kuna wachezaji wengi sana kutokea Azam wanacheza, wengine kwa mkopo KMC, lakini wengine tumewanunua kutokea Azam. Tunawazungumzia watu kama kina Masudi Kabaye, tunawazungumzia watu kama Ismail Gambo, wachezaji ambao wamewahi kupita Azam. Kwa hiyo mchezo utakuwa mzuri kwa hayo mazingira mwalimu, lakini pia kwa ajili ya wachezaji ambao wametoka pale. Sisi maandalizi yetu yako vizuri, tunaamini kwamba huu mchezo utakuwa mchezo mzuri kwetu na mchezo mzuri pia kwa Azam.
Wakati huo huo, Khalid Chukuchuku ameeleza siri ya KMC kuendelea kufanya vizuri msimu huu wa ligi kuu ya NBC ambapo mpaka sasa ipo nafasi ya 5 ya msimamo ikiwa na alama 19 baada ya kucheza mechi 11.
Siri ni kwanza ni management ya juu ya club. Kuweka nguvu kwenye kusajili wachezaji ambao wenye quality, lakini pia kutusupport kwenye moment zote. Kipindi ambacho tunapata matokeo negative wamekuwa wanatusupport, na kipindi ambacho tunapata matokeo positive wamekuwa wanatushika bega. Kwa hiyo siri ya kwanza ni management kuwa sambamba na sisi, lakini cha pili ni technical bench. Tumekuwa na full technical bench kuanzia mwalimu mkuu kwa maana ya head coach mpaka watu wengine ndani ya technical bench. Lakini watu ambao tunawashukuru zaidi kwa namna ambao wanapambana ni wachezaji. Unaweza mwalimu uka-apply mbinu zako, lakini wachezaji kama watashindwa kwenda kuzitekeleza ndani ya uwanja hamwezi kupata matokeo. Wachezaji wetu wamekuwa watu wa kutekeleza mbinu za mwalimu, na mwisho wa siku kama hiyo combination ambayo nimetoka kukuelezea imeweza kutupa matokeo ndani ya uwanja.
Mkuu wa wilaya ya Rungwe mkoani Mbeya Jafari Haniu amesema serikali kwa kushirikiana na wadau mbalimbali wilayani humo wana mpango wa kuifufua timu ya Tukuyu Stars ambayo ilifanya vizuri kwenye soka la Tanzania miaka ya 80 na kisha ikapotea.
Mashindano haya yaliandaliwa na mbunge Mwakibete yakiwa na lengo la kusaka vipaji ili wachezaji watakaopatikana wakacheze soka kwenye timu za ligi daraja la kwanza na pengine zaidi ya hapo.
Michezo ni furaha, michezo ni upendo.
Kwa changamoto hiyo ambayo imejitokeza, na nikufahamishe kwamba mchezo wa matajiri wa Chamazi Azam FC dhidi ya KMC sasa umesogezwa nyuma kwa siku moja, na hivyo utachezwa siku ya Alhamisi ya itakuwa ni tarehe 7, na kuhusu muda itakuwa ni saa 3 usiku. Na nikufahamishe kwamba kufika hapo hakuna la ziada katika Mshike Mshike Viwanjani. Kwa niaba ya timu nzima iliyoshiriki kukuandalia, mimi ni Akida Kilango, nikutakie uwe na usiku mwema.